Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana huko mitandaoni ni kuhusiana na wimbo wa Dulla Makabila. Bwana, wimbo wa Dulla Makabila bwana unaitwa Tunzo, ambao mpaka sasa hivi bado una trend. Ni moja kati ya track ambazo zimewapendeza watu wengi, zimewavutia na kuwafurahisha watu wengi sana kutokana na ubunifu ambao Dulla Makabila ameutumia katika hii ngoma. Na kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba katika hii ngoma ya Tunzo ni kwamba Dulla Makabila bwana amewataja watu wengi sana, amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana. Kuna wengine amewataja kwa mambo ya kheri, wengine amewataja kwa sifa mbaya, au tunaweza kusema kwamba kwa kifupi ni kama vile amewataja kwenye ngori au kwenye mambo ya shari. So moja kati ya watu hao bwana Diamond ameambiwa kwamba yeye amepewa tunzo na Dulla, tunzo ya kutembea na mademu wa watu au mademu wa marafiki zake. Alafu kuna Gigi tunzo ya ugomvi, kuchambana na nini, lakini pia kuna tunzo ya Barnaba, tunzo ya umalaya, kitu ambacho sio jambo la busara sana kuzungumza, hususan kwa mtu ambaye ameoa, kupewa tunzo ya namna hiyo, hata kama ukiwa kama msanii, hata kama ni utani, lakini ukizungumza kama hivyo sometime kwenye jamii watu wanaweza kuchukulia serious, kwa sababu baadhi ya vitu vingine alivyovizungumza humo ndani Dulla vilikuwa ni vya serious. Kwa mfano alivyosema kwamba Faima amempa tunzo ya uvumilivu, ni kweli kwamba Faima kweli alimvumilia sana Rayvanny kipindi ana date na Paula. Faima alikuwa ametulia. Kwa mujibu wa Dulla anasema kwamba alimlilia Mola, baadaye kuku akarudi bandani, which means kwamba baada ya Rayvanny kudate na Paula kwa muda fulani hivi, at the end of the day ni kwamba Vanny Boy aliachana na Paula. Walivyoachana tu Rayvanny akarudi kwenye mahusiano na Faima kama ilivyokuwa hapo awali, na mpaka sasa hivi wako pamoja. Kwa hiyo tunzo ya uvumilivu kwa hayo yote ambayo yametokea, Dulla amempa Faima, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kiko real au vipi? Kwa hiyo sasa ukiweka vitu real afu ukaingiza na utani, watu watachukulia pia hata kama ni utani ni kitu real. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho alichomuimba Barnaba, Dulla amesema kwamba Barnaba kweli anampenda mkewe, lakini tunzo ya umalaya anaichukua Barnaba kwa sababu vitabu vya gesti vyote vimejaa majina yake. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, hii issue bwana, watu wengi sana wameizungumzia na ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kuhusiana na wimbo huo wa Dulla Makabila wa Tunzo, ambapo mke wa Barnaba moja kwa moja na yeye pia amepata fursa ya kuhojiwa kuhusiana na vitu ambavyo Dulla amevizungumza. Kwa mujibu wa mke wa Barnaba alivyoulizwa swali hilo kwamba je, umeupokeaje wimbo wa Tunzo wa Dulla Makabila, ambapo katika huo wimbo mumewe ametajwa kwamba anapewa tunzo ya umalaya akiwa kama ameoa, ambapo mke wa Dulla Makabila bwana amesema kwamba inavyoonyesha tu kwamba hata alivyokuwa alijibu sawa, kwamba yeye kama ameona alichokiimba ni sawa basi haina shida. Yeye ameipokea vizuri kwa sababu kama Dulla mwenyewe ameona kwamba alichoimba ni sawa basi sawa. Hivyo ndivyo alivyojibu mke wa Barnaba, lakini kwa mujibu wa expression inavyoonekana ni kwamba hajafurahishwa kabisa na kitu ambacho Dulla Makabila amekiimba kuhusu mume wake Barnaba kwamba amempa tunzo ya umalaya.
Kuhusiana na nini?
Dulla Makabila.
Kuhusiana na nini?
Ukikutana nao unaweza kumwambia nini?
Sina cha kumwambia chochote. Yes, ameona hivyo alivyovisema ni viko sawa, ni sawa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza mke halali kabisa wa Dulla, wa sorry, wa Barnaba kuhusiana na wimbo wa Dulla Makabila.
Wewe ni jasiri.
Sasa ni mtoto wa kiume rijali. Ningesikia ushoga ningesikitika. Lakini kumbe tuzo hiyo haina shida.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo amejibu. Kiukweli kweli kabisa bwana, mke wa Barnaba kweli ni jasiri na ni mwanamke imara haswa, maana amesema kwamba angesikia kwamba amepewa labda tunzo ya ushoga katika wimbo wa Dulla Makabila, yeye kama mke wa Barnaba angesikitika, lakini kama amepewa tunzo ya kwamba anawaleta kati, basi yeye ameona kwamba sio kitu kibaya, ni mwanaume lijali. So hivyo ndivyo ambavyo alivyojibu mke wa Barnaba. Bwana, so mambo yamekuwa ni mengi. Huyu bidada anaitwa Raya. So mke hapo, kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, wameandika kwamba mke wa msanii Barnaba Raya amefunguka kutofurahishwa na alichokiimba Dulla Makabila kwenye wimbo wake wa Tunzo kuhusiana na mume wake, ambapo kwenye wimbo huo katika wimbo huo Barnaba amepewa tunzo ya umalaya. Raya amempa onyo Dulla Makabila asimfuatilie mume wake. Umeona bwana eh.
Wasanii wengine.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kama hapo mwanzoni bwana alivyokuwa anasema hivyo na nini amechukulia poa, ni kwamba kama vile alikuwa anafanya kama masihara, lakini kwenye serious note ni kwamba mke wa Barnaba bwana amemind hiyo issue, yeye hajapenda na amemuonya Dulla aache kumfuatilia mumewe. Yeah.
Na kitendo ambacho Dula amekifanya. Ila wameamua tu kupotezea kwa sababu kama msanii mwenzao, lakini na imani hakuna mtu amefurahishwa.
Umeona bwana eh? So in short ni kwamba at the end of the day ni kwamba amemind. Raya mke wa Barnaba amemind.
Ni waume za watu.
Asiwe analopoka lopoka iwe Dula.
Angalie na watu ambao wako mabachela wa
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mke wa Barnaba amemind na amemuonya aache kabisa kuzungumzia vitu kama hivyo kuhusu wanaume wa watu. Azungumze vitu kama hivyo kwa wanaume ambao ni mabachela, awe na heshima na ndoa za watu. Ukizungumza vitu kama hivyo ni sifa mbaya mno, hususan kwa mwanamke ambaye anaishi na huyo mwanaume kama mkewe. So kwa kifupi hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Dulla Makabila imebidi aombe radhi. Dulla Makabila imebidi aombe radhi, na kwa jinsi alivyoomba radhi bwana, ameomba radhi sio direct kabisa, lakini ngoja nikuonyeshe hapa, nikuelekeze jinsi ambavyo Dulla alivyojibu baada ya hayo yote kutokea. Dulla ameposti picha ya Barnaba na mkewe Raya, alafu katika caption hapa chini bwana akaweka caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ameandika hivi: familia yangu kabisa, nawapenda sana na mnajua. Dulla amefanya hivyo, kitu ambacho wadau wameona kama vile kwa namna moja au nyingine anajibalaguza kuomba radhi kwa jambo ambalo limetokea. Umeona bwana eh? So hapa ngoja tusome comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Barnaba mzuri kuliko mkewe. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tatizo lako wewe Dulla huna siri, hivyo vitu ni vya siri, hutakiwi kuviimba kwenye nyimbo zako, umezingua. Kwa mtu anasema bwana, huyo mwanamke mbona anatisha sana. Kuna mtu anasema kwamba nimesema mimi siku hizi nikiwa maarufu, mtu wa kwanza kabisa kumpeleka mjini ni babaangu. Semeni amina basi. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is. Ukiachana hilo, tukija kwenye issue ya videos ambazo zimetrend mtandaoni ambazo zinamuonyesha mke wa Barnaba akiwa amemind kuhusiana na hii issue. Kwa mtu amesema kwamba huyu naye kama chizi wa ndoa, limbukeni wa ndoa. Kwa hiyo ukiwa na mume, ukiwa mume wa mtu unakuwa huna hisia za umalaya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama inauma chomoa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba huyu mdada mbovu sana. Kwa mtu anasema shemeji yetu amekomaa. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza huko mitandaoni baada ya mke wa Barnaba kuzungumza hicho alichokizungumza kuhusiana na wimbo wa Dulla Makabila. So ukiwa kama mdau unazungumziaje au una maoni gani kuhusiana na jambo ambalo Dulla Makabila ameliimba kwenye wimbo wake huo wa Tunzo, ambapo tumeangalia kwenye vipengele bwana pale, tumeona kwamba kipengele cha umaraya Dulla Makabila amekiimba na kumpatia hiyo tunzo Barnaba. Mkewe amemind. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.